Ifahamu kisiwa ambacho wanaume hutengeneza miili yao na kuonekana kama ngozi ya mamba. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Nchini Papua New Guinea, 80% ya wakazi wanaoishi katika vijiji vya pembezoni ambavyo vingi vipo katika sehemu za mbali za nchi, hawana mawasiliano ya karibu na maeneo mengine duniani. Wanaume katika nchi hiyo huweka alama tofauti, kila moja ikiwa na maana yake, ili kutimiza desturi za kale za mababu zao. Baadhi ya tabia za wanaume wa kaskazini mwa Papua, moja ya mila hizo zinaadhimishwa na watu wanaoishi katika eneo la mto Sepik, ambao wanaiga kuwa kama wanyama. Wanyama wanaowaheshimu sana ni pamoja na tai, nguruwe, nyoka na mamba. Lakini mamba ndio wanaojulikana kuwa na nguvu zaidi ya wanyama wote ambao wanaishi ndani au karibu na mto Sepik. Hivyo watu wa Sepik wakamfanya mamba kuwa ni mungu wao. Moja ya sherehe za kuvutia zaidi duniani huhudhuriwa na wanaume wanaoishi karibu na mto huo wenye mtazamo wa kuvutia sana. Huwa wanachora sehemu za miili yao kama vile mgongoni au mbele, na kuunda miundo inayofanana na mamba, hasa wanapojificha kwenye maji ya mto na kuwinda. Aaron Malingi ambaye ni mkuu wa wilaya Parambei alinukuliwa na BBC akisema, wavulana wanalelewa na shangazi zao ili kuendana vyema tu na tamaduni. Muda wa kuwasili tamaduni hiyo unaweza kuwa ni saa 1 hadi 2. Miaka mingi iliyopita michoro hii katika miili ya wanaume hawa ilichorwa kwa mikuki mikali sana. Ninapotazama miili ya wanaume hawa iliyochanika, nahisi uchungu wake mkali sana. Wanaume wakubwa hupakwa mafuta yaliyotolewa kwenye miti ili kuzuia kupata maambukizi. Gavana wa eneo hilo alimueleza mwandishi wa habari wa BBC kuwa kwa mujibu wa imani yao, kitendo hicho kinalenga pia watoto wa kiume kumwaga damu za mama zao na kujipatia damu yao, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi sana. Baada ya wavulana hao kuchanjwa, walikaa kwa miezi kadhaa ndani ya nyumba wakijifunza kudhibiti maisha yao. Walijifunza jinsi ya kuishi katika ujirani na wanafundishwa jinsi ya kuvua samaki, kukata miti na jinsi ya kusaidia familia. Simulizi za kale zinaeleza kwamba watu waliokuwa wakiishi hapo awali walikuwa ni wanyama kwenye mto, ambao baadaye walikuja kuwa binadamu na wakatoka nje. Ndiyo maana walimchagua mamba na kumwabudu. Lakini desturi ya kuabudu mamba imetoweka kabisa katika baadhi ya sehemu za jamii hiyo. Maeneo mengi yameachana kabisa na tamaduni hizo mnamo mwaka 1943. Ingawa katika maeneo mengine kama eneo la Sepik, bado utamaduni huo una nguvu sana. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.